Siku njema huanza asubuhi, lakini siku njema ya mkulima huanza anapoona mvua. Na kwa saa hii mvua tayari ishanyesha. And as you can see, tuko shambani na huhitaji hata kuambiwa kuwa tayari kuna mvua. Lakini with us is the CEO to Mazao Group of Companies, mwenye ako hapa kutuelezea zaidi kuhusu ukulima, what you're supposed to do when it comes to farming beans and green gram. Karibu.
Asante sana. Kwa majina naitwa Peter Karanja Ndung'u, Director Mazao Group. Na kwanza ningetaka kuchukua nafasi hii kusalimia mkulima mahali pote yako na nimwambie karibu sana mkulima, tunakupenda sana na tutashughulika mpaka tuone umesaidika. Hapa tuko kwa Agritech Expo Demo Farm, na ukiangalia tumepanda green grams ama pojo, inaitwa pojo kwa Kiswahili, na ni mmea ambayo inanawiri sana hapa area yetu ya Mwea. Na ningetaka kusema Mazao Group sisi hatubahatishi, tunafanya things practical, we are not theoretical. As you can see, crop iko hapa, si ati tunakwambia crop ambayo imeandikwa kwa makaratasi, crop iko hapa. Na wakati kumenyesha namna hii, ningetaka kuambia mkulima kitu ya muhimu sana sana kwanza ni kuwa umejitayarisha, kuwa umetayarisha shamba lako na umejitayarisha na ile mbegu ambayo unataka kupanda. Sio mzuri uanze kukimbia wakati mvua imenyesha, kwa sababu unaweza kukimbia uende pale kwa Agrovet ukose mbegu ile ulikuwa unataka. Kwa hivyo ni mzuri ujipange mapema. Na wakati sasa umekuja kupanda, wakati mvua imekuwa mingi, wakulima wamekuwa na changamoto, kwa sababu mvua inanyesha kila siku na unakosa wakati wa kupalilia, na hata ukipata wakati wa kupalilia, watu wa kupalilia nao hawapatikani. Kwa hivyo ni muhimu sana mkulima ajue siku hizi kilimo ni ya teknolojia, na unaweza kulimia maharagwe ama pojo ama green grams na dawa. Kuna dawa ambazo utapiga, zichague kwekwe, ziue kwekwe, zibakishe ndengu zako ama pojo zako zikuwe maalum. So kwa hivyo wakati sasa mvua iko kubwa sana, ni ngumu sana kulimia, kwa sababu utakuwa kama unapanda kwekwe. Na tena wale wafanyikazi pia wanalipisha bei ghali sana, kwa sababu wanajua wako na demand. Kwa hivyo tunasihi wakulima siku hizi watumie madawa na inawasaidia sana.
I don't know after how long itakuwa ready for harvest.
Hii imebakisha kama mwezi mmoja na nusu hivi.
Mwezi mmoja na nusu tutakuwa tumekuja kuvuna pojo, kwa hivyo ongea na sisi vizuri. Lakini sasa tuko hapa kusaidia mkulima ndo pia aweze kupata mavuno mzuri ikifika ni wakati huo wa kuvuna. Na sasa ametuambia kuwa kuna zile dawa ambazo unatumia, si lazima ushinde ukitafuta wafanyikazi, kwa sababu najua siku hizi wakulima wanapanda eka nyingi, si ndio, kubwa kubwa, and it might be tiring na pia it's expensive pia, kwa sababu hao watu wote wenye utaleta kupea kibarua, and that's why anatupea a very simple solution.
Very expensive, yeah.
Kuna madawa zile ambazo unaweza tumia kwa shamba lako la pojo ama maharagwe, na atatuelezea haya madawa ni gani.
So wakati mvua imenyesha na labda huko umejipanga mzuri, kuna dawa ambazo zinaitwa pre-emergence, na ni dawa moja peke yake ambayo inaweza limia pojo ama maharagwe kabla haijamea, na hiyo dawa inaitwa Duo Gold. Duo Gold unaweza piga na haitadhuru maharagwe ama pojo. Maharagwe yako na pojo itatokea mzuri, lakini kwekwe haitamea. Lakini sasa umechelewa kupiga na maharagwe na pojo imemea na kwekwe bado imemea, tutafanya namna gani? Kuna madawa ambazo zimetengenezwa mzuri ambayo inakuja inachagua pojo ama maharagwe, inamaliza kwekwe, inabakisha pojo na maharagwe. Haya madawa ni kama Bentagran Top, Bean Pro, Bean Screen, Bisafi, Bentocrin, Mr. Bean na Basagran. Hizo madawa ukitumia utaweza kulimia maharagwe na pojo yako mzuri sana, na utasumbuliwa na kwekwe, na utaweza kuvuna mavuno ambayo itakusaidia.
Na tukumbushe mkulima kuwa hizi dawa zote ziko available pale Mazao na Afya Limited, and we also have the expert, that is our favorite agronomist, ambao watakuelezea, they give you the guidance on how you're going to use hizi dawa zote kwa shamba yako. So as we conclude this session, ningetaka tu Mr. Director, you give the farmer a final advice wakati huu wa mvua, vile atalinda shamba lake ili in 1.5 months atakuwa na mavuno mzuri ya maharagwe ama green gram.
Tukimaliza, nataka kuambia mkulima hivi: the first line of protection of a crop is nutrition. Na ukiangalia hii mmea unaona vile imenawiri. Imenawiri namna hii si ati ni kubahatisha, ni kwa sababu tumeilisha mzuri. Kuna mbolea ya kutosha ndani, kuna fertilizer ya kutosha ndani, na ndio sababu imekaa namna hiyo. Mmea ikiwa namna hii ni ngumu sana kuwezwa na magonjwa, ni ngumu sana kuwezwa na insects, kwa sababu iko na nguvu ya kutosha. Kama hii mmea haijapigwa dawa yoyote kwa sasa isipokuwa hiyo tumepiga ya kulimia, na unaona vile inanawiri. Kwa hivyo anza mzuri, weka bolea, weka fertilizer ya kutosha, halafu panda mmea yako na utapata mavuno mzuri kama hii.
You heard it well. Sitaki kuongeza ama kupunguza. Till next time,